Nawasihi kuepuka lugha za uchochezi, uongo au habari zisizothibitishwa. Tambueni kuwa kalamu zenu zina nguvu kubwa zinazoweza kujenga taifa au kulitumbukiza kwenye mizozo. Hiyo mifano ambayo tumeiona kwa baadhi ya nchi za jirani, ambayo taarifa ambazo kwa nini zitapelekea kwamba mizozo na bahati mbaya ile mizozo ikasambaa.
Ni lazima jeshi la polisi kuwa karibu sana na waandishi wa habari na kuwapa mafunzo, kuwakumbusha maadili yao, na polisi nao kuambia kama sisi kazi zetu ni hizi, na waandishi wakashare experience na mapolisi ili tupate amani, kwa sababu kikubwa kongamano hili ni kudumisha amani ya nchi yetu.
Sisi kama waandishi tuna play part yetu, lakini na wao wa play part yao katika kuhakikisha wanafata misingi yao na kutambua umuhimu wetu katika utekelezaji wa kazi zetu. Lakini kwa waandishi tumejicommit kwamba sio kila taarifa tunapaswa tuihabarishe kwa umma. Wakati mwingine kipindi hichi kuna matamko ambayo yanatolewa na viongozi wa kisiasa yanalenga kuchafua hali na utulivu uliopo hapa nchini.
Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, iogopeni fitina, vurugu na fujo. Ukileta fitina mtaani na fujo, basi usitegemee fitina hiyo na fujo hiyo itamhusu yule aliyofanya fujo tu. Hapana, itaenea mtaa mzima. Na nyewe wenzetu polisi ndio watekelezaji. Kapigwa mtu, nyewe mnakwenda kupiga mtaa mzima. Sasa amani itaanzia hapo. Sasa itaanzia wapi amani? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia wattaqu fitna, iogopeni fitna na fujo na vurugu. Kwa sababu gani? La tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, fujo yake, matokeo ya ile fujo haitompata yule mtendaji peke yake, itaenea mtaa mzima, watu watakosa amani. Ndugu zangu, tuko katika uchaguzi, tunataka tukapige kura kwanza, kampeni zetu ziwe za amani, tunazizungumza siku zote, lakini wakati wa kwenda kupiga kura twende kwa amani, wakati wa kwenda kupokea matokeo twende kwa amani. Hapa kila mmoja ni wajibu wake kulifanya hilo. Tukiyafanya hayo, ukijielewa kama wewe ni Tanzania, anza kuleta amani ndani ya familia yako, ukitoka hapo eneza nje. Hata Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume kwamba anza kwanza ndani ya nyumba yako.